Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Richsports. Ila kama ni mara kwa kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba mbona taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa tuende kupenda taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu ume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya wanasoka wa hapa Tanzania. Kumbuka kama kawaida tumeshakwisha kutamatisha mechi kwa siku ya jana, ambapo jana ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni issue kubwa ni klabu bingwa, ambapo jana Yanga walikichakata, kwa maana Yanga dhidi ya Zalan FC kutoka South Sudan katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Gumzo zaidi, Yanga walipiga magoli 4 huku lango la Zalan kwa maana watu wa Zalan hawakupata goli hata moja, kwa maana Yanga wana 4 lakini pia Zalan wana 0, yani au ni Zalan FC kutoka katika South Sudan. Lakini pia upande wa pili nazungumzia upande wa Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936 huku Yanga imezaliwa mwaka 1935. Mbali na Simba, Simba ameongea hichi hapa, ambapo jana napo walifanya vizuri kweli kweli, ambapo jana magoli yao ilikuwa ni kati ya Nyasa Big Bullet kule Malawi ambapo walichezea ugenini, lakini pia Simba dhidi ya Malawi ambapo magoli of course magoli ya Simba yalikuwa mawili, lakini ya Malawi ilikuwa ni zero. Sasa jambo ni kubwa kweli kweli, watu wamejipanga vilivyo, kwa sababu unajua mpaka wameshindanishwa mechi za klabu bingwa, kwa maana katika nchi yao basi ndo kuna timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Kwa mfano South Sudan, basi timu ya anazungumza Zalan FC ndio inafanya vizuri katika upande wa South Sudan. Lakini pia kwa Tanzania basi usikose kuizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 enzi hizo, kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania katika masuala mazima ya football, lakini pia katika masuala mazima ya Yanga ni mpole kweli kweli. Hapa namzungumzia Engineer Hersi aka Kaamil _88. Lakini pia sehemu nyingine nazungumzia ambayo timu imezaliwa mwaka 1936, tupo Tanzania. Hapa nazungumzia Simba Sports Club ambayo inaongozwa na mkurugenzi namzungumzia Babla, huku rais wake namzungumzia Mo Dewji, na huku msemaji wake namzungumzia hapa Ahmedally. Lakini pia upande wa Yanga ni msemaji wake ni Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa stories zipo nyingi na mabingwa ndivyo wanajaribu kuonesha maridadi wao katika masuala mazima ya kucheza soka hapa Tanzania. Kila mtu anahakikisha kwamba analisifia mpira wake unakaaje. Sasa kwa Yanga jana wamezua maswali mengi kwa sababu wamewachapa, wamewachakata Zarani na goli zilo, lakini pia wenyewe na magoli 4, ambapo magoli hayo manne basi matatu yameshindaniwa na Fiston Mayele kutokea Kongo ambaye ni mwanachama, lakini pia mwanatimu kutoka katika timu ya Yanga. Lakini pia bila kusahau Fei Salim Mtoto naye amejichakata goli lake moja, basi kuleta heshima kubwa kweli katika klabu nzima ya Yanga. Sasa swala limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya CAF, kwa maana ni uongozi mkubwa kwelikweli katika upande wa Afrika. Kumbuka duniani ni FIFA, lakini pia Afrika ni CAF, lakini pia Tanzania ni TFF. Sasa kwa upande wa Afrika ni CAF. Hapa namzungumzia rais wa CAF, namzungumzia Patrick, na amefanya makubwa kwelikweli kuhakikisha kwamba anampongeza Fiston Kalala Mayele kutoka katika ardhi ya Tanzania. Sasa kampongeza nini? Kila mtu anatamani kujua alichompongeza huyu rais, namzungumzia hapa Patrick, rais wa CAF, ambapo amefanya makubwa kwelikweli. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao. Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza na ambayo nime happen this time around kuhusu alichokiongea rais wa CAF na kumpongeza vilivyo. Sasa tumerudi tena kama kawaida, ameshamshtua babu, lakini pia tutazidi kukupa stories ambayo inavyoenda. Sasa rais wa CAF hapa namzungumzia rais, namzungumzia Patrick, amejaribu kutoa orodha ya wafungaji bora barani Afrika. Sasa inasemekana Tanzania ndio imeibuka kuwa kidedea kwa klabu bingwa kwa walichocheza jana. Sasa kwa kwanza hapa ni kutoka katika timu ya Yanga, Fiston Mayele ameshinda magoli matatu ambayo ni mazito kweli kweli, ambayo amezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Wa pili ni Achraf Bencharki mawili, lakini pia wa mwisho ni Wardi Azildi wa mawili. Sasa hayo ndio magoli, lakini pia kwanza hapa inaonyesha ni amewakilisha zaidi ni kijana kutoka katika ardhi ya Tanzania, lakini pia ni Mkongo hapa Fiston Kalala Mayele ambayo yeye yupo pale katika Yanga ambapo ana rais wake anamzungumzia Engineer Hersi. Sasa kila mtu amekuwa na mtazamo mkubwa juu ya swala hili la jamaa kufanya vizuri sana. Unajua kila mtu amekuwa anakiingia mgongo the way mambo yanavyozidi kwenda na wengi wamekuwa wakipenda. Sasa rasmi ndio hivyo, CAF wameshakwisha kutoa tamko zito mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mtu anaongoza magoli hapa ni Mayele. Furaha kubwa sana kwa Wanayanga na wana enjoy the way kinachofanyika. Bana, cha msingi na check comment yako chini, mtazamo gani katika hili swala? Je, unaona Mayele anastahili au hastahili? Kama hastahili, na check comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye.